Yako yangu mimi, mwili wangu wako wewe, mwili wako wangu mimi. Amina Rabi Amina, mimi kwako hali sina, umenizidi hekima, mina sitirika. Nikeshe na wewe tukiambizana, nikeshe na wewe tukiliwazana. Ya laiti, ya laiti, ya laiti, ya laiti ningejua mapema. Wallahi, kwanza kwa upande wangu ni furaha kubwa, ni kwamba ile kweli, kwa sababu mimi ni big fan wa Ali toka na kazi zake zote za nyuma huko. Mimi ni mpenzi wake na nafuatilia kazi zake anavyoimba. Nilipopata salamu kwamba anataka kufanya kazi na mimi, mimi sikusita, nilifurahi na nimeipokea. Na mbona hamna kazi kubwa kwenye Bongo Flava na Taarab? Njia ndio hizo hizo.
Okay.
Njia ndio hizo hizo.
Wala haikukusumbua pale kwenye booth kurudia rudia?
Wala haijanisumbua, njia ndio hizo hizo. Labda kwenye singeli labda naweza kupata tabu. Maanake wanaenda mbio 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 sana, labda ndio nitashindwa. Lakini Bongo Flava hazina tabu, kawaida tu, na walinipokea vizuri na management yake nzuri na watu wake ni wazuri na tumefanya kazi kwa furaha. Nafikiri mmeona clip yangu, always nilikuwa nacheka kwa ile, yani ile furaha nilikuwa nayo.
Yeah. Furaha.
Naam.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Zahra George na leo tumekuja kumtembelea mama yetu Sabah Salum. Nikupe sifa zake. Cha kwanza, ana miaka 62 na ana miaka 40 katika industry ya muziki. Yaani mimi hata sijazaliwa wala sina hata huo mpango wa kuzaliwa. Mamangu Sabah, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo za kwako.
Namshukuru Allah kwa rehema zake hasa.
Miaka 40 kwenye game.
Kwenye industry miaka 40 toka 1983. Toka 83 mpaka leo niko. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukimwambia mimi mara ya kwanza nimesikia una miaka 62, nilishtuka kidogo. Nikajiuliza mbona habadiliki? Tangia nimeanza kukuona, na hisi hii ni kwa watu wote, tangia tumeanza kukuona mpaka leo muonekano wako ni huu. Juzi kwenye mahafali pale nikamuuliza kwani kafinyangiwa na udongo gani?
Udongo huo tulofinyangiwa sisi na Mwenyezi Mungu wa Adam na Hawa, ila nina imani kwamba ukiwa na moyo msafi na unajikubali wewe mwenyewe na una imani kwa Mola wako kwamba kila linalokufika Mwenyezi Mungu ndio kishaliandika, kama riziki anakupa yeye, kama mazuri anakupa yeye, kama mitihani anakupa yeye, basi sidhani kama utatetereka katika ulimwengu huu.
Okay. Unajua mabinti wengi tunapata changamoto, unakuta binti ana miaka 20 tu kama mimi, lakini unaona ameanza kuzeeka. Lakini ni tofauti ukiachana hata na vyakula. Watu wengi sasa hivi wamekuwa wakijikrimu, wakitumia makrimu. Wewe kwa hapo nyuma ilikuwaje na ulishawahi kutumia pengine chochote?
Mimi nilivyozaliwa ndio hivi hivi.
Okay.
Situmii kitu chochote, situmii krimu yoyote. Marehemu babangu pia alikuwa mweupe, marehemu mamangu pia alikuwa mweupe, na mimi mwenyewe niko hivyo hivyo. Siwezi kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Namshukuru Allah alivyoniumba, alivyoniweka, na mimi nimekubaliana napo.
Watu wengi ambao hatufahamu, wewe ni wa bara au ni wa pwani?
Mimi nimezaliwa Morogoro 1960, lakini marehemu babangu ni Mwarabu safi, katoka kwao kenda Mombasa, kamuoa mamangu, amekuja hapa, lakini wote ni waraia wa Tanzania. Waliacha uraia zao wakachukua uraia wa hapa, na mimi mwenyewe niko official na kila kitu cha kisawa sawa, ni Mtanzania halisi. Mimi ni Mbara.
Okay. Na ushawahi kuishi Zanzibar pengine?
Zanzibar nakwenda tu kufanya kazi zangu, jamaa wako kule, ndugu yangu mmoja ameoa kule, lakini mimi hasa makazi yangu ni Dar es Salaam.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu watu wengi tunaamini chimbuko la mziki wa taarab kwa miaka hiyo ilikuwa inatokea huko. Sawa, so, kuna mkuta mtu ametokea huku bara la anaimba taarab mujarab kama hivyo ni wachache sana.
No, hapa kwetu pia tarabu ipo. New Extras zilikuweko za zamani, Alwatan zilikuweko. Mwana huku na huku kote, kule na huku kote tarabu liko chimbuko lake.
Okay.
Sio Zanzibar peke yake.
Miaka 40 kwenye game. Umesha kufikiria kuretire? Kuachana kabisa na masuala ya mziki, au unahisi bado taarab na mziki kiujumla bado unakudai?
Anayeacha hasemi.
Okay.
Unapotea tu kwenye macho ya watu, basi watajua kama huyu mtu ameshaacha, kwa sababu wanadamu tumeumbiwa matamanio. Naweza kusema kesho nawacha, nikatamani tena, na mimi music iko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo watu watakapotiona nimepotea tu kwenye macho yao watajua kama huyu sasa mama kapumzika.
Ndio.
Lakini hakuna lenye mwanzo sio na mwisho.
Okay.
Naam.
Juzi tulikuwa wote katika mahafali nikakusikia tena ukiachana na kuimba Bongo Flava, nikakusikia tena huko kwenye kaswida. Ilikuwa ni ndoto yako, pengine ule ushawahi kutamani, na ukisema umeacha taarab leo tutakuona kwenye kaswida ukiishi humo?
Sijajua nitaacha, nitakwenda huku au nitakwenda huku, lakini mimi ni mwanazuoni na mimi nimesoma chuoni. Kwa hiyo kasida pia napenda, na wale ni wanangu, nimeamua kuwashika mkono na nimerekodi nao kasida moja, na ndio maana juzi kaniona kwenye mahafali yale. Kwa hiyo Allah ndo mjuzi wa kila jambo, inshallah, inshallah biidhnillah. Sijui nitawacha huku nitaegemea kule au nitaacha kote sehemu mbili, lakini anayeacha hasemi, narudia tena.
Okay. Unahisi taarab unaidai au taarabu inakudai bado?
Kwa sasa hivi sioni hata kama taarabu naidai, kwa sababu kwa umri huu nilofika hapa ni kikomo, kwa sababu kwanza nafikiria manake kwamba na miaka 60 na tayari nakula bonus kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuanzia miaka 60 mpaka 70, umri wa mwanadamu, mi hapo ni kumshukuru Mola hapa nilipofika. Umeona? Na upendeleo kwake, wengine hawafiki kama hapa. Kwa hiyo sina deni na taarabu.
Okay.
Umeona? Deni langu lilokuweko ni la kurudi nyuma kwa Mola wangu na kupumzika, lakini sina deni na taarabu.
Umeshawahi kwenda kuhiji?
Nimekwenda umra.
Okay.
Nishakwenda umra na namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe tena, na plani pia kwenda tena umra, na pia natamani Mungu aniwezeshe niende zangu nikahiji. Sasa tena hapo watu wakisha kunisikia nimekwenda kuhiji tena wasiniulize tena masuala ya taarabu.
Tuseme bye bye.
Ya, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Okay. Wakati nimefika nilivyokuwa napiga story na mtoto wako wa pili, akaniambia uko kwenye game kwa muda mrefu, nikawa najiuliza pengine nani tutamwachia kijiti hapa katikati. Akaniambia mimi sitaki kabisa. Hii ikoje hii? Una plans, ulikuwa unatamani pengine ungemwachia kijiti mtoto wako yoyote akaendeleza?
Huyu uliomwona ni mtoto wangu wa pili. Mtoto wangu wa kwanza yuko Marekani, yeye anafanya kazi hospitali, naye pia ana sauti nzuri, naye pia hataki.
Binti.
Binti pia na watoto watatu, yani na wajukuu watatu kule. Na huyu wa pili pia hataki. Mwanangu wa tatu wa kiume ana mke na watoto wawili. Kusema ukweli wanatamani kama sasa hivi niwaambie watoto mimi nakaa chini, lakini mapenzi yangu hawawezi kuniingilia. Napenda music ile. Iko siku nitaacha, lakini wao hawataki.
Okay. Si gani? Mafanikio yapi makubwa ambayo unajivunia kwenye mziki wa taarab?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, maarufu nao mdogo.
Mkubwa.
Maarufu si mdogo, ukienda hospitali ukionekana first priority unapewa, ukienda huku, yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Japo ajira za shida za tabu, lakini kusema kweli kupata tunapata hicho kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Usitamani makubwa ambayo sio saizi yako. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Okay. Juzi wakati na pita pita kwenye page yako ya Instagram nilikuta ili ni kubwa kidogo ambalo limewashangaza watu wengi kumsikia Sabah Salum katika mziki wa Bongo Flava. Watu wengi wakawa wanajiuliza, imewezekanaje, amewezaje? Ilikuwaje? Tupe experience kidogo ulipoambiwa na Alikiba bana na ngoma tutakuwa tufanye, ukafikiria mwenyewe mimi ni mtu wa taarab, kuswitch kwenye Bongo Flava, ilikuwaje?
Wallahi kwanza kwa upande wangu ni furaha kubwa, nikwambie leo kweli, kwa sababu mimi ni big fan wa Ali. Toka na kazi zake zote za nyuma huko, mimi ni mpenzi wake na nafuatilia kazi zake anavyoimba. Nilipopata salamu kwamba anataka kufanya kazi na mimi, mimi sikusita, nilifurahi na nimeipokea. Na mbona hamna kazi kubwa kwenye Bongo Flava na taarab? Njia ndio hizo hizo.
Okay.
Njia ndio hizo hizo.
Wala haikukusumbua pale kwenye booth kurudia rudia?
Wala haijanisumbua, njia ndio hizo hizo.
Labda kwenye singeli labda naweza kupata tabu, maanake wanaenda mbio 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 sana, labda ndo nitashindwa. Lakini Bongo Flava hazina tabu, kawaida tu, na walinipokea vizuri na management yake nzuri na watu wake ni wazuri, na tumefanya kazi kwa furaha. Nafikiri mmeona clip yangu, always nilikuwa nacheka kwa ile, yani ile furaha nilikuwa nayo.
Yeah. Furaha. Okay.
Na
Alikiba ulijuana naye vipi?
Alikiba ni mtoto wa Ilala, ni mtoto wa Kariakoo, na siku nyingi namfahamu kama nilivyokuambia kwenye kazi zake. Na of course namba zangu ukizitafuta sio ngeni mtu kuzikosa kuzipata. Walizipata wakanitafuta, wakafika nyumbani tukaongea, na jambo la kawaida tu.
Okay. Kuna msanii mwingine yoyote wa Bongo Flava ambaye alishawahi kukutafuta akakwambia mama, tunahitaji kufanya kazi hapo mwanzo?
Ziko mtazisikia, pengine wenyewe wamefanya surprise, wanafanya siri, lakini nimerekodi na msanii kutoka Mombasa, Brother Nasser, nyimbo mbili zishatoka, ziko kwenye YouTube. Nimerekodi naye nyimbo 4, hatujafanya video.
Okay.
Nimerekodi na Akil the Brain, nyimbo haijatoka, tunasubiri tutoe video.
Okay.
Na wako Bongo Flava, yuko mwimbaji mkubwa wa Bongo Flava nimerekodi naye, huyo atakuja kujitambulisha mwenyewe.
Okay. Okay. Inakuwaje kufanya kazi na watoto wako?
Mimi kama mama najisikia faraja sana kufanya kazi na watoto wangu.
Okay. Okay. Msanii gani mwingine pengine ambaye una hamu ya kufanya naye kazi ukiachana na hao wa kiume ambao umetutajia, pengine wa kike ambao unatamani siku moja ufanye naye kazi, hata kama sio kwenye Bongo Flava, hata kama kwenye taarab?
Mimi kusema kweli wasanii wote nawapenda. Zuchu nampenda, Nandy nampenda, Ruby nampenda, wasanii wote wa kike nawapenda. Kwa hiyo yoyote atakayejisikia kutaka kufanya kazi na mimi kwenye nyimbo yake, yani nimtile kionjo, mimi nawakaribisha.
Okay. Mabadiliko ya kimuziki kiujumla. Mziki sasa hivi umekuwa ukiwatajirisha sana wasanii, wakijipatia kipato kingi sana tofauti na miaka ya nyuma. Haya mabadiliko unazungumziaje? Na tuseme kwamba mabadiliko haya yangekuwepo tangia enzi hizo mnaanza, unahisi mngekuwa mmeiheshimisha taarabu kwa kiasi gani?
Tungekuwa tumefika mbele zaidi na zaidi, kwa sababu kwa upande wa taarabu watu wanakuambia taarabu imekufa, taarabu haijakufa, ajira ndio imekufa, kwa sababu si sana kama sisi. Kwa mimi najizungumzia mimi, umri uliofika kwenda sehemu nyingine kufanya kazi inakuwa kwangu tabu, tofauti na wenzangu. Kila mmoja na maamuzi yake, umeona. Lakini ingekuwa toka mwanzo vile vipato tunavyovipata sasa hivi tumevipata toka tulivyotoka, tungekuwa tuko mbali. Lakini pia ni mipango ya Mola. Hakuna mtoto anayezaliwa hapo hapo akatambaa, hapo hapo akanyanyuka, hapo hapo akaenda, hapo hapo akakua, hapo hapo akapata mafanikio. Na kila unapojaliwa kupata chochote kilicho kizuri, time hii ndo Mungu kanijalia niimbe na Kiba, time hii ndo Mungu kanijalia ajira kwangu iwe nzuri, time hii ndo Mungu kanijalia kila kitu changu kiwe kizuri. Huko nikotoka ilikuwa mitihani hapa na pale, ilikuwa sio wakati wake. Pale Mungu alikuwa hajapenda kunifungua. Lakini kila uchao ndo Mungu anapozidi kukubariki. Kwa hiyo ile ni mipango yake mwenye Mola.
Watu wengi wamekuwa wakiamini katika mziki wa taarab, wengi wanakuwa wako katika ukewenza katika maisha yako kuanzia ujana mpaka hapa sasa hivi ulipofikia. Ulishai kupitia kwenye ukewenza pengine?
Mimi sina mke mwenza.
Okay.
Na hata kama angekuwepo mke mwenza, sheria ya Waislamu wake wanne ni ngumu, inauma, lakini kama kashaamua kufanya, wewe utafanya nini?
Okay. Okay.
Kila mmoja atashindana kivyake vyake, ili nitang'ang'ana tu mpaka nijue mwisho wake.
Okay. Na hii kuona kwenye mitandao labda wakenza anapendana, wako vizuri, wanacheka, huwaga ni kweli? Sasa nyinyi watu wazima mnajua huwaga ni kweli au kunakuwa kuna kaunafiki kweli ndani yake?
Hakuna hata unafiki. Ukiamua moyo, ukikubali kushirikiana na mwenzio, si mnashirikiana tu, si jambo la kawaida tu. Yeye kapika mchuzi, wewe unapika samaki wa kukaanga. Yeye kapika mboga, wewe unapika samaki wa kupaka. Si vitu vya kawaida tu.
Okay. Mimi nashukuru kwa muda wako kwa kipindi chote hichi, lakini pia kama una lolote kwa ajili ya mashabiki zako ambao wamekuwa wakikusupport, wakikusikiliza katika mziki wako wa taarab.
Anaambia tu wasiache kutusapoti, wao ndo tunategemeana kama anavyozitegemea media. Kama hiyo nyimbo yangu niliyoimba na Ali, wazidi kufollow, tupate followers wengi, na Nawapenda kama wao wanavyonipenda. Na wasanii wadogo, Mwenyezi Mungu atawanyanyua, Mwenyezi Mungu atawapa riziki za halali, wasivunjike moyo, wajiheshimu, wajielewe, wajue wanataka nini, kwa sababu kisha kuamua kuingia kwenye industry hii, mitihani ya hapa na pale inakuwepo. Wasivunjike moyo, inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza.
Okay. Siri moja ya mwisho ya kuwa kama hivyo wewe ulivyo, kutokuzeeka, kuwa na tabasamu muda wote.
Kukinai nafsi na kukubali ulichopewa na Mola. Basi. We, siri yako yangu mimi, mwili wangu wako wewe, mwili wako wangu mimi. Amina Rabi amina, mimi kwako hali sina, umenizidi hekima, mina sitirika. Nikeshe na wewe tukiambizana, nikeshe na wewe tukiliwazana. Ya laiti, ya laiti, ya laiti, ya laiti ningejua mapema. Huu ni wakati wangu, achukiaye anune, hii ni bahati yangu, sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu, sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. Asante.